Aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta amevunja ukimya huku akiomboleza vifo vya Wakenya wawili mashuhuri walioaga dunia. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amemwomboleza mkaguzi mkuu msaidizi mwandamizi King'ori Mwangi kama mwanaume aliyedhihirisha ustadi mkubwa wa uongozi, uadilifu na kujitolea kuhudumu. Alikiri kwamba taaluma yake na kujitolea kwake katika huduma kulimfanya kupanda cheo tangu alipojiunga na jeshi la polisi la Kenya mwaka 1988 hadi kustaafu kwake mwaka 2022 katika wadhifa wake wa mwisho katika Wizara ya Masuala ya Kigeni. Mkuu huyo wa zamani wa taifa pia alituma ujumbe wa rambirambi kwa wanaspoti kufuatia kifo cha Kelvin Kiptum ambaye alikuwa mshikilizi wa rekodi ya dunia ya mbio za marathon katika ajali mbaya ya barabarani eneo la Kaptagat kando ya Elgeyo Marakwet Ravine Road. Alisifu mafanikio ya Kiptum hasa rekodi ya dunia aliyovunja katika mbio za Chicago Marathon za 2023 na kuwa mwanaume wa kwanza kuwahi kumaliza mbio za marathon chini ya saa 2 na dakika 1. Inspekta mkuu msaidizi mwandamizi mstaafu King'ori Mwangi alifariki katika hospitali ya Nairobi alipokuwa akipatiwa matibabu. Nikinukuu maneno ya Uhuru Kenyatta, "Mola mtukufu azipe familia zote mbili neema na ujasiri katika kipindi hiki kigumu," Uhuru alisema. Nikirejelea chapisho kutoka akaunti ya Office of the Fourth President of Kenya, President retired Uhuru Kenyatta has mourned the retired Senior Assistant Inspector General King'ori Mwangi as a man who exhibited great leadership skills, integrity and dedication to service. Zidi kufuata na kushiriki mawazo yako kwenye sehemu ya maoni kwa habari zaidi kutoka Simulizi Media.